Mambo vipi mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 Michezo, sehemu ambapo unapata taarifa mbalimbali za michezo kitaifa na kimataifa, na kikubwa zaidi ni kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, ambapo katika msimu wa 2022 2023 umeweza kumalizika vyema kabisa kwa timu zote kucheza katika siku hii hapa ya leo. Lakini moja ya michezo ambayo ilikuwa ikitazamwa kwa vizuri zaidi ni Young Africans akiwepo uwanjani, lakini pia Simba Sport akiwepo uwanjani, na kikubwa zaidi ni swala la mfungaji bora wa msimu, ni moja ya kitu ambacho kilikuwa kikitazamwa sana. Lakini moja ya mchezaji ambaye alikuwa akitazamwa Fiston Mayele wa Young Africans, lakini pia alikuwa akitazama Saido Ntibazonkiza kutoka katika klabu ya Simba Sport. Wote hawa walikuwa wanatafuta ufungaji bora, lakini kikubwa zaidi wote leo wameweza kufunga na wamefungana katika magoli 17 kutoka kwa Saido, lakini pia magoli 17 kutoka kwa Fiston Mayele. Tafsiri yake wote ni wafungaji bora katika msimu wa mwaka 2022 2023. Lakini kikubwa zaidi, hebu tutazame magoli ambayo wameweza kuyafunga.
Hakuwa na nafasi nyingine tena yoyote ile ya kuweza kuzuia mpira usiende kukaa kwenye net. Fiston Kalala Mayele magoli 17 na anajivuta juu pale akimwacha tena.
Na bado tunashangilia hasara wanaoipata Coastal Union ni kutokana na madhambi aliyocheza Khatib Kombo Ali. Adhabu anayopatiwa ni mlinzi Maximilian kushangilia kitu ambacho alikifanya Saidi Ntibazonkiza. What a finish! Classic, fantastic, tremendous, fabulous. Tumia neno lolote kusifia hiki ambacho alikifanya Antibiotic.
Baada ya mchezo kumalizika wa Simba Sport dhidi ya Coastal Union, kwa upande wake Saido Ntibazonkiza aliweza kuyazungumza haya.
Kwanza shukrani zote ziende kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndiye muweza wa kila kitu na yeye ndiye katujalia mpaka tumefika mpaka sehemu hii, sio kwa nguvu zetu, isipokuwa kwa uwezo wake. Na pia nimpongeze mchezaji mwenzangu Fiston Mayele, kila mtu anajua ni mshambuliaji mzuri, mfungaji mzuri. So nampa pongezi pia najipa pongezi na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama Simba hamkuwa na msimu mzuri kwa maana ya kupata mataji, lakini timu yenu ni bora. Msimu umemalizika, mnakwenda mapumziko. Ushauri wako kama mchezaji, kama senior player, nini kifanyike ndani ya Simba mrejeshe timu yenye uwezo wa kusomba mataji msimu ujao?
Nadhani viongozi wameliona hilo na wanafanya kazi zao, siwezi nikawaingilia, na nadhani hakuna ambaye amefurahi. Sisi pia hatujafurahi, isipokuwa ndio hivyo, lazima tumalizie mechi, hiyo ni kawaida. Nadhani msimu ujao inshallah kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri, maana viongozi wanafanya kazi zao na sisi tutafanya kazi yetu kama wachezaji inshallah.
Shukrani sana kwa kuwa pamoja katika msimu mzima wa NBC Premier League kuweza kuyatazama yote yaliyojiri katika msimu mzima, lakini tambua tu sehemu pekee ya kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo ni J19 Michezo, sehemu ambapo unapata update mbalimbali, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili uweze kuendelea kupata update mbalimbali. Na sasa tunaelekea katika mambo ya usajili, so kuwa na sisi vyema kabisa kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo kitaifa na kimataifa pamoja sana.
Arena ipo Kidongo Arena ipo Chinangali, Chinangali karibu na mtaa wa Hijira. Kuna ambao wanatoka Chamwino, kuna ambao wanatoka Chang'ombe, kuna ambao wanatoka Area A, kuna ambao wanatoka Nkuhungu, kuna ambao wanatoka Chinangali West. Wote ni rahisi kufika hapa Kidongo Arena. Ambaye anatoka Chamwino, mitaa ya shuleni, hapa ni rahisi kufika, kwa maana ukiwa umefika karibu tu na shule ya msingi Chamwino au mtaa wa mashine tatu, ni rahisi sana kufika hapa, kwa maana ukiulizia tu unafika kwa urahisi. Ambao wanatoka Nkuhungu, Nkuhungu imegawanyika katika sehemu kadhaa, lakini ambao wanatoka Nkuhungu, sehemu ya makaburi ya Hijira ni maarufu, panajulikana. Ukifika tu karibu na makaburi ya Hijira ni rahisi sana kufika hapa Kidongo Arena. Kwa hiyo hata kama unakutana na mtu ukimuuliza kama Kidongo Arena iko sehemu gani, ni rahisi kukuelekeza na kufika hapo Kidongo Arena. Kidongo Arena tunatoa huduma mojawapo ni ya vinywaji ndani ya banda. Ingawa tunauza, lakini tunamrahisishia mteja wetu kupata kinywaji au akiwa anaangalia mpira. Kinywaji chochote ambacho anakuwa anahitaji, tofauti vinywaji vya chupa na vilevi ndo ambavyo humu hatuuzi. Lakini vinywaji vingine vyote vya vikopo ina maana tunauza humu ndani, kwa maana ya soda soda, za take away zote tunauza. Lakini kuna bubble gum. Tofauti na hapo Kidongo Arena tuna muda sio mrefu Tutawekea pia na wifi, kutakuwa kuna free wifi. Kwa hiyo mtu atakapokuwa anacheki game atakuwa anaendelea kucheki matokeo kupitia kwenye simu, kufanyaje. Kwa hiyo tunashukuru, tunaenda vizuri, tutawekea hiyo vitu wateja wetu. Hali ya usalama sio mbaya, kwa maana kuna watu wanakuja na pikipiki zao, kuna watu wanakuja na magari yao wanapaki hapo nje, wengine wanakuja na basikeli zao wanapaki hapo nje. Kwa hiyo kuna mtu wetu maalum ambaye kama ni pikipiki zote ambazo zinakuja hapo huwa zinafika hapo zinawekwa kwa utaratibu, na kuna mtu ambaye huwa anatuchekia kwa ajili ya kuzingatia usalama ili isije ikapotea chombo cha mtu yeye akiwa anaangalia mpira.